Kwa uwezo wetu hatukustahili sisi, akisema achukue, hakuna wa kupinga hata mmoja, ni juu yake kumpa kila mpendaye. Neema ya uzima tulonao ni Bwana ametupa, wala si kwa uwezo wetu, hatukustahili sisi. Akisema achukue, hakuna wa kupinga hata mmoja, ni juu yake kumpa kila mpendaye. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, yote ni bure. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, neema ni bure. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, yote ni bure. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, neema ni bure. Ni upendo wa namna gani tuliopendwa sisi, kuitwa wana wa Mungu, wana wa agano. Hatukutenda lolote kustahili hayo, ni neema tu ya Mungu ipo kwetu sisi. Ni upendo wa namna gani tuliopendwa sisi, kuitwa wana wa Mungu, wana wa agano. Hatukutenda lolote kustahili hayo, ni neema tu ya Mungu ipo kwetu sisi. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, yote ni bure. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, neema ni bure. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, yote ni bure. Ni bure, ni bure, hatujalipa chochote, neema ni bure. Ni mambo mengi sana tuyaonayo anayoyatenda Bwana, hakika yanashangaza. Ni vita vingi kapigana akiwa upande wetu, hatuna haja ya kupigana, yeye yupo. Ni mambo mengi sana tuyaonayo anayoyatenda Bwana, hakika yanashangaza. Ni vita vingi kapigana akiwa upande wetu, hatuna haja ya kupigana, Wagonjwa wanafunguliwa kwa jina lake, tumeomba tumejibiwa. Kwa jina lake tumepata kuwa huru. Jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina la Yesu lenye mamlaka, jina la Yesu lenye uponyaji, jina la Yesu. Hili ndilo jina tumepewa, kuokolewa kwalo tumepewa. Hili jina tumepewa, kuokolewa kwalo tumepewa. Hili jina la Yesu, jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina la Yesu, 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 jina. Hakuna jina jingine kama jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina liwezalo. Jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina la Yesu, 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 jina. Hallelujah.
Haleluya! Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, unionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na furahi kupita lugha kutamka, unionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Hey, hey, kombolewa na kombolewa, kombolewa. Oh, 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 oh. Oh, mimi nakombolewa, kombolewa ye, nakombolewa. Oh, damu ya Yesu, kombolewa, kombolewa. Yeah, hallelujah.
Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Nitaona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa, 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 mimi mwana wake. Hey, kombolewa, kombolewa, Jua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa mimi nakombolewa,
1, 2, 1, 2, let's go! Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Somebody celebrate Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ongeza maombi Yesu. Come on, come on, come on, come on. Come on, shout hallelujah.
Haleluya. Unaweza kuinua mikono yako juu namna hii. Wakati ambao tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Tunaelewa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba
Duniani tunamhitaji Roho Mtakatifu atakayetusaidia. Wakati mwingine umekuwa ukiishi maisha yasiyo na amani kwa sababu tu hujaruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Wakati mwingine huna furaha, huna furaha ya maisha, huna furaha wakati mwingine ya ndoa, ni kwa sababu tu hujaruhusu Roho Mtakatifu aingie. Leo yupo mahali hapa, leo yupo mahali hapa, anasubiri mtu mmoja atakayetaka aingie ndani ya moyo wake na afanye makao, anaingia. Unaweza kainua mikono yako juu. Haleluya. Shamana. Oh, oh, hii ni shauku yetu, hii ni shauku yangu kama Yana aonavyo shauku ya maji ya mto, nami ninayo shauku kama Yana aonavyo kiu ya maji, kiu ya maji ya mto, nami ninayo shauku kama Yana atamanivyo maji yawe salama, na mimi nafsi yangu leo Bwana ya kuonesha kama Yana
Waliimba kwa sauti zao. Vyombo haviwezi kutubabaisha, sauti zetu zipo. Mungu ni yule yule, anashuka katikati ya ibada, anaweza kuponya hivi hivi, akatembea, akafanya mambo makubwa, akafungua maisha, awakute watu walio tayari. Kwa hiyo alipopaza sauti yake, watu walisikia na kutubu. Haleluya! Lakini hata wakati tunaanza huduma hizi, tulianza kwa makofi. Makofi yalikuwa yakipigwa, utafikiri kinanda kinapigwa, lakini kumbe ni watu wanapiga makofi humu ndani. Makofi yalisikika mpaka Iunga kule. Lakini sasa tukisema makofi, watu hawawezi kupiga makofi. Ila niliona kwenye klipu moja kuna watu ibada zao ni makofi, halafu Roho Mtakatifu anashuka, anaonekana katikati ya ibada. Kwa hiyo kama vyombo havipo, bado Mungu yupo. Haleluya, haleluya. Najua sasa hivi hawezi kujua, lakini makofi ilikuwa kama vibao vinapigwa ndani ya kanisa, ila ni watu walipiga makofi namna hii. Alisema hivi, atawale, atawale, mwachie Yesu atawale. Hey! Oh, atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Ewe kijana, kijana wako, mwambie Yesu atawale. Haleluya! Kwa hiyo waliimba kwa sauti zao. Vyombo haviwezi kutubabaisha, sauti zetu zipo. Mungu ni yule yule, anashuka katikati ya ibada, anaweza kuponya hivi hivi, akatembea, akafanya mambo makubwa, akafungua maisha yako kupitia sauti zetu. Haleluya, haleluya. Nafikiri hii sauti mimi leo nihubiri hivi, kirudi umeme ndio mniambie. Leo nihubiri hivi hivi. Kule nyuma mnanisikia? Kule nyuma mnanisikia? Punga mkono kama mnanisikia. Mnasikia? Isitubabaishe vyombo hapa. Haleluya. Hebu tuseme hivi, imani inayogusa moyo wa Mungu. Imani inayogusa moyo wa Mungu. Haleluya. Imani inayogusa moyo wa Mungu. Ndio somo letu kwa dakika tutakazokuwa nazo. Tutasoma kitabu cha Marko 10 ule mstari wa 46 mpaka 52.
Marko 10:46 mpaka 52.
Yes.
Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, Yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Ndio.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Haleluya. Nazipenda habari hizi hata kama tumezisikia, lakini umeme basi umerudi. Umeme wenyewe umeamua kurudi. Singerudi, tungeendelea. Biblia inatuambia Yesu alikuwa ameenda eneo la Jeriko akiwa na mkutano mkubwa pamoja na wanafunzi wake. Baada ya kutoka kwenye huduma mbalimbali, aliwaambia twende Yerusalemu. Sasa ametoka huko amefika Yeriko. Na hapa Biblia inaeleza kwamba alipokuwa amefika Yeriko anataka kupita na ondoka, akamkuta mtu mmoja Bartimayo, yuko eneo lile, kipofu, ambaye alisikia kelele za Yesu kwamba Yesu wa Nazareti anapita. Na habari za Yesu wa Nazareti alikuwa nazo. Alijua Yesu yukoje hata kama hamuoni. Kama mtu haoni, masikio yanasikia. Kwa hiyo alisikia habari na sifa zake, na alitamani sana apate fursa ya kuonana na Yesu. Tatizo lake macho hayaoni, ila anatamani sana kumuona Yesu. Nafikiri inawezekana kwamba wakati, sijajua alizaliwa ni kipofu moja kwa moja au ilikuwaje, lakini inawezekana mara ya kwanza walimjali sana kwamba huyu ana ugonjwa huu kama ndugu. Siku zilipozidi kwenda, walimwacha ajitegemee. Ndivyo ilivyo mpaka sasa. Kama mtu amepatwa ugonjwa, familia inashtuka na kumhudumia. Akikaa sana na ugonjwa wake, wanaendelea na kazi zao. Kwa hiyo atajijua. Hata kanisa ndivyo lilivyo. Kama mtu ni mgonjwa yuko hospitali, watakuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Nyingine mgonjwa atajijua mwenyewe. Naongea kweli, siongei kweli? Kwa hiyo mgonjwa ataanza kujihudumia. Sasa huyu kipofu alipokuwa ameachwa, aliona sasa ni kwenda kuzitafuta pesa mwenyewe. Akawa ni mtu wa kuomba kwamba nisaidie. Sijajua kama hata zamani zilikuwepo hizi maiki za sasa ambazo yeye anatulia, alafu maiki inaendelea kusema, saidia, Mungu atakubariki. Mimi kipofu wa macho, saidia, Mungu atakubariki. Mimi kipofu wa macho, saidia, Mungu. Nafikiri alikuwa anatumia maneno yake mwenyewe. Haleluya. Sasa hivi wamerahisishiwa, anaweka hako akikaa, anakaa, kanaendelea kusema, alafu pesa inakuja, watu wanamchangia, wanajua huyu ni kipofu. Ijapokuwa wahuni wengi sasa hivi. Kwa hiyo lazima uangalie pia. Mimi namkumbuka tu Matonya. Alikuwa naomba mpaka jina hili lilivuma, lakini kumbe ni tajiri hata kuliko anayetoa pesa. Ana mifugo na ng'ombe na mashamba, lakini kazi yake ni kwenda kuomba. Anaomba ili apate kipato. Kwa hiyo anaenda kuvaa nguo za ajabu, anakaa njiani, anaanza kuomba, watu wanamsaidia, lakini kumbe ni mzima kabisa. Wapo nao, lakini naongea mtu ambaye ni kweli anapitia sehemu hiyo. Haleluya. Huyu alikaa njiani anaomba, anahitaji msaada. Akasikia siku hiyo kwamba Yesu wa Nazareth anapita. Haleluya. Akasema, ni nani huyo? Wakasema Yesu. We, alipiga kelele ili Yesu asikie, lakini watu wakamwambia, achana na Yesu wetu, unampigia kelele, nyamaza. Angaike na wewe kipofu tangu lini? Acha, nyamaza. Akaendelea akasema, ninyi hamjui tabu niliyo nayo. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akawa anapiga kelele kwamba ninyi bora mnipige mniue, piga ua, lakini mimi namtaka Yesu. Haleluya. Mimi namtaka Yesu. Nyie endeleeni kunizuia. Inawezekana tu mengine labda hayajaandikwa. Inawezekana wengine wa kumzuia mdomo. Inawezekana wengine wa kumfinya, tulia wewe. Lakini aliendelea kupaza sauti yake kwamba Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Akapaza sauti kwa sababu shida ni ya kwake yeye. Wao hawaijui shida hiyo. Wao wanaona, wao wanafanya kazi, wao wanapata kipato, wao wanakula, wao watoto wao wanasoma, wao wanalima mashamba, wao wanafanya shughuli mbalimbali, lakini yeye anakaa kwenye mlango njiani anaomba, wanamtuliza. Nani atakubali? Haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya mtu ni ya kwake.
Mtu mwingine hawezi kuijua. Hata Waswahili wanasema aliyeshiba hamuoni mwenye njaa. Aliye na pesa anafikiri wote mna pesa. Yaani aliye anayekula, aliye na magunia ndani, ana sukari, ana kuku wengi, ana mifugo, anaweza akachinja mfugo wote, lakini hajui kama kuna watu wanalala njaa, hawana chakula, hajui. Na ndio maana aliyeshiba ana uwezo wa kutupa chakula, lakini wapo watu hawana chakula. Hicho kitu kipo. Kwa hiyo shida, kila mtu anaijua shida yake. Huyu Bartimayo alijua shida yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bartimayo alikuwa masikini, alikuwa ni masikini, alafu masikini kipofu, akakaa kando ya njia akiomba. Alipomsikia Yesu anapita, akapaza sauti. Kwa imani Yesu alilazimika kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kipofu wa macho, lakini alikuwa na macho ya rohoni. Haleluya. Alijua siri ya uponyaji wa Yesu. Ni sawa na mwanamke yule ambaye alitokwa damu miaka 12. Yeye alijua shida na kwenda kuligusa vazi la Yesu kimya kimya. Lakini wapo walioligusa vazi hawakupona. Ila yeye akasema, nitaenda kugusa vazi alafu mimi nitapona. Kwa hiyo alipoligusa vazi la Yesu, damu ikakauka, kwa sababu alijua, alikuwa yuko macho kiroho, alikuwa na imani kubwa katika maisha yake aliyonayo kwamba Yesu anaweza kumponya. Ndivyo ilivyo, watu wanaweza kuishi miaka mingi lakini wasione miujiza. Akaja mtu leo akaiona miujiza, akapona, akafunguliwa, akatoka salama. Lakini mtu aliyokaa siku zote akabaki na magonjwa yake, kwa sababu ana tatizo moja: imani yake imetindikwa, imani yake imepungua, imani yake haiamini sawa sawa kama Mungu anaweza akaponya. Lakini anayekuja leo aliyesikia habari za Ikuti kwamba ukifika kwenye madhabahu ile unatoka salama, unakuwa mzima, unafunguliwa, anaweza akaja hapa akapokea uzima akaondoka. Lakini waliopo siku zote wakawa vile vile. Imani ya kumwamini Mungu ni tofauti. Haleluya! Kwa hiyo huyu kilichomsaidia, wapo waliofuatana na Yesu. Yesu alikuwa na mkutano mkubwa, lakini kwenye mkutano ule wengine walitoka na magonjwa yao, ila huyu Bartimayo alifunguliwa macho yake kwa kumwamini Yesu. Haleluya! Alipaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Kuna jambo nataka nikwambie. Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu anaweza, lakini anawataka watu ambao kwanza wanataka awarehemu kwenye maisha yao.
kuliko wale wanaokimbilia miujiza moja kwa moja. Mungu anataka watu wanaotaka akae ndani yao kwanza, alafu miujiza ifuate. Na ndio maana tunakuwa na tofauti na injili zingine ambazo zinasema njoo ufunguliwe, njoo upone. Tunataka watu wafunguliwe kwanza kwenye mioyo yao, wawe na Yesu ndani yao, alafu mambo mengine yafuate. Huyu Bartimayo aliomba kwanza rehema kwa Yesu, akasema unirehemu, unirehemu, unirehemu. Akapiga kelele unirehemu. Mtu yeyote anayepiga kelele kwamba Yesu amrehemu, lazima Yesu amsogelee ili aweze kumrehemu. Anasema huyu ana shida na mimi, anataka kitu. Akasogea kwa sababu ametamka kuomba rehema. Bwana alimsogelea, lakini alipomsogelea akamwambia, wataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Jambo la kwanza ni Mungu kwenye maisha yako. Hata kama uko hapa leo umekuja tu, hata kama hujasalimia, lakini hujaokoka, neno hili litapiga kelele kwako maishani mwako. Mungu anawataka watu waokoke, waombe toba na rehema kwenye maisha yao, alafu waendelee kushughulikia maisha yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua mko wengi hapa, lakini najua mpo ambao mmesema ngoja mimi nitatulia tu. Likumbuke neno hili kwenye maisha yako, ili Mungu afanye kwa ajili yako. Lazima uwe na toba kwenye maisha yako, alafu Mungu ndipo atakapofanya kwenye maisha yako. Atakutunza na kukutetea, atakusikiliza mahitaji yako. Kwanza kabisa umemtaka Bwana kwenye maisha yako, alafu Mungu atakusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba moja nimesema imani ya kweli huvuta rehema ya Mungu. Haleluya. Imani ya kweli huwa inavuta rehema za Mungu. Maandiko katika Waebrania ile 11:6 inajieleza kabisa kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Inasema haiwezekani kumpendeza, maana mtu amwendeaye Mungu aamini kwamba yupo. Kwa hiyo imani inavuta rehema kwako. Imani lazima kwa mtu anayemjua Mungu awe nayo, inaweza ikafanya mambo makubwa kwenye maisha yake. Leo hii imani yako ifanye kazi. Na kama upo hapa unalo tatizo, amini Mungu anaweza kukuponya, kukusaidia. Naongea na watoto wa Mungu hapa, naongea na wanaonielewa vizuri. Imani inamvuta Mungu. Ukimwamini kwamba naweza, Mungu anaweza akafanya kwako. Haleluya! Hebu muamini Mungu katika hiyo. Ana uwezo wa kukutendea. Ana uwezo wa kukupa mtoto. Ana uwezo huo. Ana uwezo huo. Ana uwezo wa kukupandisha daraja kama ni mwalimu. Ana uwezo huo.
Ana uwezo huo. Lakini ana uwezo wa kukufanya uwe kichwa, ana uwezo huo. Hata kama umekatiwa tamaa, ila Mungu ana uwezo wa kukutoa mahali walipokukatia tamaa mpaka kaburi. Sisi tunaamini. Haleluya. Hata kama wewe ni bibi, Mungu ana uwezo wa kukufanikisha. Maajabu ya Mungu ni ya kipekee, yanawataka wenye imani. Hawasemi umeona jinsi nilivyo, mimi siwezi, labda tu nenda, labda mchungaji. Unaweza. Haleluya. Kuna ule ushuhuda ambao siku moja nikasema, wakati ilikuwa 92 nafikiri, wakati Bonnke amekuja hapo Sokoine, siku ya kuna kipofu aliyekuwa amezipata habari kwamba yule mzungu hurudi na ugonjwa, ukienda pale lazima upone. Sasa huyu mwingine habari zilimchelewa kufika, alikuwa kijijini. Sasa siku ya mwisho ndio ametoka huko mpaka mjini, akachelewa. Ndio ameshamaliza mkutano siku ya mwisho ameondoka. Wapo watu wanaokusanya jukwaa, wanafungua jukwaa kwa ajili ya kumaliza mkutano. Alipofika hakujua mzungu ana rangi gani, ila akajua waliopo hapa ndio wazungu wenyewe. Wakamsogeza mpaka pale, anasikia kelele, wewe toa hiyo, toa hiyo. Akamsogeza, we nini, mkutano umeshaisha. Akasema, ni kweli mimi ni kipofu. We ni kipofu, tayari mkutano umeshaisha, we rudi tu. Akasema, kwani mko wapi nyinyi? Sisi ndio tunafungua jukwaa, tuko hapa. Uko wapi? Tuko hapa. Akakamata mmoja, we mkutano umeisha. Akasema, wewe si unajua kwamba watu wamefunguliwa hapa? Kwa hiyo unajua, siku moja hata Biblia inaeleza kuna mtu mmoja alikuwa anaanguka pepo, wanafunzi wakaomba, hakufunguliwa. Watu wale kwa nini walimpeleka kwa wale wanafunzi? Kwa sababu waliamini kwamba huyo hao wanaotembea na Yesu wakikuwekea mkono unafunguliwa, unapona, mapepo yanaondoka. Sasa wakashangaa bwana, wakaomba, wapi haikutoka. Ndipo alipo siku moja akasema, akakutana na Yesu akasema, huyu hapa nimemleta mgonjwa, lakini wanafunzi wako hawakuweza, walimwombea lakini hakuweza kupona. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwamba hawa walio wanafunzi wa Yesu lazima uponyaji uko pamoja nao. Na ndivyo watu wanavyokuona wewe. Haleluya. Wanaelewa kabisa kwamba wewe umeokoka, unatoka mahali fulani. Wanaamini kwamba ukiwaombea wanaweza kupona. Na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe hivyo. Kimwombea mtu apone. Akashika mguu wa mmoja wao. Bwana niachie, akasema sikuachii mpaka nione. Nimeambiwa hapa lazima mtu atoke akiwa naona hapa. Kwa hiyo nataka nione.
Kiliumana. Ameshaenda ndio hata ni lazi sikuachii mpaka nitoke nirudi nyumbani naona. Wakaanza bwana. Sasa bwana tufanyeje hapa? Njoo bwana tushirikiane. Tumuombee ili aweze kupona. Wakaanza kuomba. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Wakasema tunaamini utakuwa mzima. Nenda tu. Inawezekana yani Mungu atakuponya tu, atakufungua. Ukifika nyumbani inawezekana utaanza kuona. Alafu amini tu kwamba utakuwa mzima. Akasema hapana, nimeambiwa hapa lazima natoka ukiwa mzima. Kwa hiyo hapa nataka nitoke kabisa, mimi ni mzima. Napenda watu kama hao mimi. Napenda watu wanaomwamini Mungu. Napenda watu wanaosema leo lazima niwe mzima. Hao ndio nawapenda mimi. Wanaosema tatizo langu leo linaisha. Sema leo tatizo langu linaisha. Haleluya. Wakaongeza bidii ya maombi. Wakasema hapa Bwana basi hapa hatuna namna. Wakaendelea kuomba. Muda unaenda. Wakakuta amewang'ang'ania. Wakasema hapa tuongeze dozi hapa. Ikabidi jukwaa lisimame, lakini wahakikishe huyu amefunguliwa. Waliomba yani wale walikuwa wanasema Baba, katika jina la Yesu tunaomba uponye huyu mtu awe mzima, haleluya, na mikono namna hii. Wakaweka wote mikono namna hii, hapa Bwana kimeumana. Haiwezekani kuweka mikono namna hii, hapa lazima apone, maana ameshika mguu wa ndugu yetu. Hebu shika mguu wa Yesu Kristo akufungue akuponye. Bwana Yesu asifiwe. Waliomba yule mtu mpaka, haleluya, mpaka alipona, mpaka alifunguliwa, akatoka anaona kwenda nyumbani. Waliomuombea sio mzungu, ni Mwafrika, mkusanya jukwaa ndiye aliyemuombea mpaka kufunguka. Haleluya! Tunawataka watu wenye imani waijenge imani. Haleluya! Waijenge imani kwa Mungu wao. Tumesema imani inagusa moyo wa Mungu. Haleluya. Hebu niishie hapa, ninayo pointi nyingi. Niombe tu usimame, watumishi wa Mungu. Mimi sipendi kuchelewesha muda. Ila sasa nikuombe tu kwamba kwa jina la Yesu Kristo, kama unataka tuombe kwa ajili yako, kimbia mara moja. Lakini waimbaji, naomba tuletee wimbo, iweke mkono juu ya wenye imani. Na Yesu alimwambia yule Bartimayo kwamba imani yako imekuponya. Aliposema wataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Akasema imani yako imekuponya. Imani yako ikuponye leo.